Meru Kawira Mwangaza kuzuiliwa na maafisa wa polisi katika eneo la Igoji kuendeleza mpango wake wa Okolea. Baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii wakiongozwa na mwanaharakati Mike Makarina wamelisuta tukio hilo. Wakazi hao wamesema licha ya gavana huyo kuondolewa afisini, amenyimwa haki yake ya kufanya mikutano na wananchi, suala ambalo wanasema ni kinyume cha sheria. Aidha, wamekubaliana na hatua ya gavana huyo kuunda chama chake cha kisiasa ili kujipanga kwa kura za mwaka 2027.
Tunataka kuuliza hii serikali, kama Gachagua anafanya mikutano yake na anapinga serikali, Matiang'i anafanya mikutano yake na anapinga serikali, mama ako ndani ya serikali, hajasema ametoka kwa serikali. Ile kitu tumeambia mama ni akuje na chama ndio tuweze kuheshimika. Deputy President ni mtoto wa kutoka Meru. Tunaomba wewe kuona usaidizi wako kusimama na mlemavu na kusimama na akina mama. Kama kweli ni sheria mnafuata, mama ako kotini kama vile wale wengine wako kotini, lakini mnakuja kumpiga kwa mikutano yake. Na nataka kumwambia Kindiki, kama hutasimama na sisi, si tunakuondokea, tutaondokea. Na nataka kumwambia rais, kura zako zimeharibiwa na mtu anaitwa Murkomen, bandit wako huko, watu wanaiba ng'ombe wako huko, unapigana na mama wa nini?
Tulisikia vibaya sana, afadhali mambo ingine yote baada ya kugusa mwanamke. Mama alikuwa anaenda kupeana vitu yake, mlimtoa kwa serikali. Saa hii mama ni peke yake, anasimama na mali yake. Kwa nini mnakataa mama apeane mali yake?
Namna.